Mwambie na mwingine tena kwamba tayari nimerejeshewa. Alafu maliza kwa kumwambia usiogope, yamerejeshwa yote, yamerejeshwa yote. Mshangilie Yesu aliyerejesha yote. Na tukiwa bado tumesimama, ndugu zangu wapendwa, baba yetu kipenzi amewasalimia sana pamoja na mama. Kama mnapokea salamu, basi makofi kwa Yesu. Wazazi wetu hao wazuri leo wamekimbilia Kibungo kule kanisani kwa mama, kuna mambo ya kuyaweka vizuri. Pokea na mafuta na neema ambayo iko juu yao. Amina, watu wa Bwana. Na tumekuwa na wakati mzuri sana kwa wale ambao mmekuwepo asubuhi, nadhani mmejionea, sihitaji kueleza sana. Jana tulianza 81 hapa asubuhi, na ile idadi ya watu 81 asubuhi sio idadi ndogo, lakini leo kwa neema ya Yesu 103 tulikuwepo hapa asubuhi. Tunampa Yesu utukufu. Lakini ukiacha hayo, wingu lililokuwepo hapa sio la kawaida. Mpaka nikawa nawaonea huruma wale ambao hawaji, na wajua wengine wako mbali, wanaishi mbali huko na nini, lakini nikasema Yesu, natamani kuna ligari liwabebe wote waje hapa ili wakutane na kile ambacho kinaendelea hapa. Lakini kwa wewe wa mbali sana ambaye unatamani, unaishi Kitunda huko, unaishi wapi, basi yale mafuta yanayoendelea hapa yakupate kule katika jina la Yesu. Na habari njema ni kwamba kesho huyu mtumishi wa Mungu atakuwa na wanaume hapa. Wanaume wote tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Patakuwa hapatoshi hapa. Hebu mwanaume mgeukie mwenzako, mwambie kesho. Mwanaume mwenzako mgeukie mwanaume, mwambie kesho tutakuwa hapa. Ni kesho kutwa Alhamisi jamani. Unajua akili yangu inaniambia kwamba leo ni Jumatano. Yaani mazoea haya. Kumbe ibada ya Jumatano tumeileta Jumanne. Jamani, jamani. Ni Alhamisi jamani. Alhamisi tutakuwa hapa kumtaka Bwana na nguvu zake zote. Na muda ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa ngapi jamani? Saa 3 wanaume. Lakini kesho mnakumbuka, kesho hatuji kabisa hapa. Yaani ukija kesho labda ni kwa ajili ya faragha zako binafsi. Lakini kesho hatuna morning glory na hatuna ibada ya jioni. Maana ibada ya jioni ya tuliyotakiwa tuifanye kesho ndio hii tumeifanya leo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo tutakutana tena hapa Alhamisi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Moto utakuwa unawaka hapa Alhamisi asubuhi, jioni wanaume watakuwepo hapa, Ijumaa asubuhi tena moto unawaka, jioni mchungaji wetu na komando wa Yesu atakuwa anamalizia hapa kwa ushindi mkubwa, na tunamwamini Bwana kututembelea. Uko tayari tena kusikia maneno ya Bwana? Uko tayari kuisikia sauti ya Bwana? Jamani, uko tayari kuisikia sauti ya Bwana? Uko tayari kuupokea unabii kutoka kwa Bwana? Basi ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu Gabriel Hassan, makofi kwa Bwana Yesu anapokuja madhabahuni. Mungu akubariki mchungaji, na unaweza ukawahudumia watu wa Mungu sasa. Makofi tena jamani.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Hayo makofi ni ya kwako. Nasema tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Kama unaamini jioni ya leo amekupa uhai, amekupa nguvu, amekupa pumzi, ongeza tena makofi na shangwe kwa Bwana wa mabwana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mimi naomba mnisamee kidogo. Mimi napenda ibada za moto sana. Tushazoea hivyo. Amen, amen. Hata kama una kaubaridi, lakini sisi tumeshazoea hivyo. Kwa hiyo zile kelele si tuna tafsiri zake. Sijui una tafsiri gani. Amen, amen. Maana tunaposoma neno la Mungu, Biblia inasema zipo kelele za shangwe, lakini pia kuna kelele za vita. Amen, amen. Na kelele za ushindi zipo pia. Lakini sasa tunapomshangilia Bwana, tunamshangilia kwa utukufu wa jina lake. Amen, amen. Hebu nisaidie, mwangalie jirani yako anatabasamu amenuna. Amen. Ikiwa amenuna mtikise, mwambie usinune utazeeka mbaya.
Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Naomba kama ulivyosimama, shika Biblia yako tusome maandiko matakatifu alafu tuweze kuendelea. Fungua pamoja nami kitabu cha Injili ya Mathayo sura 13 mstari wa 26 hadi 25 hadi 26. Tutamalizia na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:20-21. Tunaanza na Mathayo 13. Saidie tusome kwa pamoja Injili ya Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 25 hadi 26. Tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3, tuanze pale mstari wa 20 tushuke kidogo hadi 22. Wafalme wa Kwanza 20 hadi 22. 1, 2, 3. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwanamke akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa muda huu. Roho Mtakatifu, achilia mafunuo ya juu, kamhudumie kila mmoja sawa na mapenzi yako. Asante Bwana kwa uwepo wako. Tunaamini unaenda kutuhudumia kupitia maombi haya. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru nikiamini, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, tunaendelea na ujumbe wetu unaosema kung'oa vilivyopandwa na adui katika maisha yetu. Kuna andiko lingine utaandika tu kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Kabla sijaanza kuhubiri, naomba usimame kama mshindi, nyanyua mkono wako wa kulia juu. Hebu tamka maneno haya kama unabii wa maisha yako. Tamka kwa ujasiri na ujenge imani yako. Kuna nguvu katika ukiri, kuna nguvu katika kutamka. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninatangaza kung'oa kila pando la adui shetani kwenye maisha yangu. Sema nakataa, sitarithi mabaya ya ukoo wangu. Sema nakataa, sitarithi roho ya aibu kwenye maisha yangu. Sema nakataa, sitarithi roho ya fedheha kwenye maisha yangu. Sema nakataa, sitarithi roho ya umaskini kwenye maisha yangu. Sema nakataa, sitarithi roho ya magonjwa kwenye maisha yangu. Sema kila roho iliyotumwa kuharibu hatima yao leo, sema leo naiteketeza kwa moto, naiteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Sema fire, sema fire, sema fire. Sema kila roho, haijalishi imetoka wapi, iwe kijijini, iwe kwa mababu, iwe ukoo wetu, kila roho ya uharibifu kwenye maisha yangu naong'oa, naong'oa, naong'oa kwa jina la Yesu. Sema nateketeza kwa moto, sema nateketeza kwa moto kwa Jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Santerebo shatabare brakaya. Kila tendo tunalolifanya kwa imani uweponi mwa Mungu lina matokeo katika ulimwengu wa roho. Waweza kuwa unatamka usione matokeo kwa mwili, lakini nataka nikuhakikishie katika ulimwengu wa roho kuna mambo yanafanyika. Hakuna kitakachosalia kwenye maisha yako alichokipanda adui shetani. Andiko linasema vizuri, naomba ukae. Linasema vizuri kwenye ile Mathayo 15:13, anasema na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litaongolewa. Aliyekuwa anasema maneno haya ni Kristo mwenyewe. Kwa nini alisema haya maneno? Alijua kuna mapando ya adui yanapandwa baada ya pando la Mungu. Na Mungu anapopanda anatarajia matokeo makubwa, anatarajia matokeo mazuri, anatarajia matokeo chanya. Lakini shetani anapopanda ni ili yasonge songe yale Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Kwa sababu shetani hataki kuona unaishi kama Mungu alivyokukusudia. Shetani hataki kuona unafurahi wakati Mungu yeye anataka aone unafurahi. Mungu anataka aone una amani. Mungu anataka aone unaendelea. Mungu anataka aone unaenjoy maisha yako. Huu ndio mpango na kusudi la Mungu. Ndio maana kile kitabu cha Nabii Yeremia ile sura 29:11, kama tulivyosema tena, anasema nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, ni mawazo mazuri. Mungu hajawahi kutuwazia mabaya, hata kama tutakutana na mabaya, lakini mpango wa Mungu katika hayo mabaya lazima mema yatokee. Nataka nitabirie mtu mmoja jioni ya leo, katika mabaya unayoyapitia lazima kusudi la Mungu litatimia, lazima Mungu atatokea. Oh my God. Baba, ninachompendea Mungu, haangalii wapi ambapo anatakiwa atende. Mungu anatenda mahali pote, hata kwenye mema na mabaya anatokea. Kama kuna mtu ananielewa, maana yake hata kwenye yale mabaya Mungu anatokea. Ndio maana katika yale mabaya walioyapanda Mungu atatokea. Hujaelewa ninachokisema? Mungu hatatokea tu wakati unacheka, Mungu atakutokea wakati pia unalia. Maana yake wakati yale mapando ya adui yanasonga maisha yako, na unaposimama kwenye nafasi yako, ndipo Mungu anaposhuka na anatenda kwenye maisha yako. Amen, amen. Maombi haya ni maombi yangu na ni imani yangu kwamba kuna mtu mmoja anaenda kumshuhudia Mungu. Kuna mtu anaenda kumshuhudia Mungu. Kila kilichopandwa lazima kinaenda kung'olewa. Tumesoma andiko vizuri. Unajua mara zote wanaambia watu tusiwe tunaomba kwa kulalamika. Niliongea tena ile jambo ni asubuhi. Tusiwe tunaomba tu maombi ya kulalamika, hapana. Maombi ya kulalamika kuna wakati anatakiwa afike mahali unaachana nayo. Lazima uombe maombi ya kudai haki yako. Kwa sababu unajua Mungu pia katika safari yetu na Mungu, neno la Mungu linasema sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu, si ndio? Maana tunatenda kazi pamoja na Mungu. Sasa kama tunatenda kazi pamoja na Mungu, tunayetenda naye kazi mbona lalamiki? Kwa nini sisi tunalalamika? Anachotaka Mungu kuona kwetu, yani tutende kama anavyotenda. Kwa sababu ndio huo uwezo aliotupatia, ndio hiyo mamlaka aliyotupa, ili tutende kama anavyotenda. Katika utendaji wa Mungu hamna kulalamika, bali ni kuamuru. Amen, amen. Sio kuna mtu ananielewa. Labda waweza kusema Mungu hajawahi kutana na changamoto ndio maana ni Mungu. Nataka nikwambie Mungu alikutana na changamoto toka mwanzo wa uumbaji. Hujaelewa ninachokisema, narudia tena. Mungu alikutana na changamoto toka mwanzo wa uumbaji. Na nataka nikwambie, naweza nikasema hapa shetani alianza kupanda mapando hata kabla sisi, mimi na wewe hatujatokea. Unanielewa? Soma Biblia vizuri utaelewa kwenye kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini ukiangalia katika uumbaji hapakukuwa mbingu, hapakukuwa nchi. Biblia inasema palikuwa ukiwa, utupu na giza. Lakini neno linathibitisha Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa utupu na ukiwa vimetokea wapi na giza limetokea wapi? Ninachompendea Mungu ni kwamba Mungu hadili na kile kitu kinachotaka kumharibia kusudi lake. Ndio maana nataka nikwambie, kama hujasimama wewe Maana yake bado Mungu unamfanya kusubiri. Kwa sababu kuna watu wanasubiri Mungu atende, wakati Mungu naye anasubiri wao watende. Mungu akwanza kushughulika na giza. Mungu akwanza kushughulika na utupu. Mungu akwanza kushughulika na ukiwa. Lakini alichokifanya Mungu, kwa kuwa alikuwa ameshasema kwamba anaziumba mbingu na nchi, kwa ili mbingu ionekane, ili nchi ionekane, lazima kuwe mwanga. Kwa alichokifanya, mstari wa 3 Biblia inasema Mungu akasema. Mwambie jirani yako, leo tutasema. Haujaelewa anachokisema. Biblia inasema kwenye mstari wa 3, Mungu akasema. Akasema nini? Na iwe nuru. Na nuru ikafanya nini? Ikatokea. Nuru ilipotokea, ukiwa uliyeyuka wenyewe. Nuru ilipotokea, utupu ukayeyuka. Nuru ilipotokea, giza likayeyuka. Nataka nikwambie jioni ya leo, utakapoamuru mapando ya adui yaondoke kwenye maisha yako, yatayeyuka yenyewe, hata kama uyaoni kwa macho ya mwili. Utakachokiona sio hilo giza, utupu na ukiwa, lakini utaona matokeo ya uumbaji. Oh my God. Mungu hakuona ukiwa tena, hakuona utupu tena. Alichokiona ni nuru na viumbe alivyokusudia. Ni maombi yangu uyaone yale Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Narudia tena, ni maombi yangu uyaone yale Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema walikuwa wanawake wawili. Hawa wanawake wanalala sehemu moja, wanakula pamoja, wanafanya kila kitu pamoja. Kazi yao wameajiriwa kwenye kampuni moja. Alafu ni mashoga wa karibu sana. Siri zao wanazijua wenyewe. Sasa ikafika moja kazaa na mwingine akazaa. Wote wakawa na vitoto vichanga. Nadhani asubuhi niligusia hapo, nataka nishuke hapo chini. Biblia inasema wakati huyu walipokuwa wamelala usiku, mwenzake kwenye kugeuza geuza akalalia mtoto wake. Alipomlalia mtoto wake akastuka usiku, maana alisikia kihali cha baridi. Akaona mbona inakuwaje, kumbe ni maiti. Akanyanyua ule maiti yake akaenda akambadilisha na mwenzake. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 13, tumesoma 25 hadi 26. Anasema mtu mmoja alipanda mbegu kwenye konde lake, lakini baada ya hapo adui naye akaja wakati watu wamelala. Nilirudia kusema asubuhi, usiwe unalala. Na hapa neno kulala sio usiku tu, kwa sababu waweza kuwa kanisani na umelala. Halo? Waweza kuwa kanisani umefanya nini? Umelala. Biblia inasema watu walipokuwa wamelala, akaja adui naye akapanda mbegu yake. Na alipopanda mbegu yake, sasa wakati mbegu zinaanza kuota, ngano inabidi yote ikiwa huru. Sasa ngano inakuwa na msongo msongo, inaota pembeni yake kuna nini? Kuna magugu. Inaota pembeni yake kuna nini? Kuna magugu. Ninaposoma neno la Mungu, Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha na wala zina majuto. Naye kwa nini tuliokoka tunapobarikiwa lakini tunalalamika? Kwa sababu kwenye hizo baraka yawezekana kuna mbegu za adui zinazokufanya wewe uzidi kulalamika. Lakini nataka nikwambie mpango wa Mungu ni kwamba anapokubariki ufurahie baraka zako. Anapokubariki ufurahie baraka zako. Huu ndio mpango wa Mungu. Lazima ukatae kila sababu ya kukukosesha amani. Lazima ukatae kila sababu ya kukunyima furaha. Haiwezekani. Umeolewa vizuri, wametoa mali kwenu, watu wanasherekea, lakini baada ya muda unaanza kujutia ndoa yako. Hapana, ndoa uliopewa na Mungu lazima uifurahie. Nasema ndoa uliopewa na Mungu lazima uifurahie. Kataa mapando ya adui yanayopandwa wakati umelala. Kuna mtu ananielewa? Kazi umepewa na Mungu, lakini hauna amani na hiyo kazi. Kila unapoenda ofisini unatishiwa, unatishiwa kufukuzwa, wanakutishia na maneno magumu. Hapana. Mungu anapokuweka mahali Anataka utawale kama alivyokusudia. Maana amekuweka duniani ili utawale. Amen. Biblia inasema akapanda pando lake ili lilete uharibifu kwenye yale mapando ya yule mtu. Usingizi ni kitu kibaya sana, usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho ni kitu kibaya sana. Kwanza hata usingizi wa kimwili tu. Usio mtu wa kulala. Unajua kuna watu wanalala mbaya. Mchana analala na usiku analala. Sio unajiuliza huyu mtu hata kazini analala. Usingizi ni mbaya. Biblia yenyewe inasema usingizi unaleta uvivu. Ukiwa mtu wa kulala lala hautaweza kufanya kazi. Vivyo hivyo katika maisha ya wokovu. Wapendwa, asante Roho Mtakatifu. Baba nainusu nishuke kidogo. Amen, amen. Lakini nataka niongee. Sikiliza. Hatuombi ili tumfanye Mungu awe na nguvu. Sikiliza kwa makini sana. Hatumuombi mtumishi wa Mungu, hatumuombi Mungu ili tumfanye Mungu awe na nini? Na nguvu. Kwa sababu nguvu za Mungu zipo. Kinachotufanya tuombe ni kama umeme. Unaona ile tunaita interrupter. Interrupter ni nini? Socket. Sawa? Tunaona ile socket ina umeme tayari. Ili sasa umeme usaidie hivi vyombo viwake, lazima ndio washe wapi? Kwenye switch. Usipowasha switch, umeme upo lakini vyombo havitaita. Havitatoa sauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua na watu wengi wanapenda kuomba mpaka jambo litokee. Wakati jambo linatokea ndio tunaanza kuomba, Baba, Baba. Mungu anapenda tuombe kabla hayajatokea. Na tunapoomba kuna mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Sasa watu wengi wamelala. Na wanapolala wanapenda kustuliwa wakati wa jambo linapotokea. Ndio wanasema hapana. Wapendwa, namshukuru Mungu sana, tunao baba zetu ambao wana nguvu ya maombi sana. Na ile kanisa kile anapokuja na mimi napokea kitu. Huu moto usio una uzima. Kwa sababu unapoishiwa na nguvu ya maombi lazima utalala usingizi. Na ukilala shetani lazima atapanda mapando yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maombi asiwe tu ya kuja wakati tuna kongamano kama hili au wakati tuna semina kama hii. Yawe ni maisha yako. Kwa sababu kila unapowasha ile socket yako moto unawaka na unakuletea matokeo ili uweze kupata kile unachokihitaji, ili uweze kuishi kama unavyopenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naeleweka vizuri eh? Nirudie tena. Naleta mfano mwingine. Ni kama tunapoambia watu ukitoa Mungu atakubariki. Sijui nakaje, lakini nataka nilete kama itakuchanganya Roho Mtakatifu atakusaidia. Hatutoi ili Mungu atubariki. Naomba usome kitabu. Baba unisaidie. Kitabu cha Efeso, Waefeso 1:3. Nataka tusome ile andiko alafu niweze kuongea vizuri. Kabla sijaenda kwa kina kwenye ile andiko la wafalme. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu ndani yake nani? Ndani ya Kristo sisi ni wanani? Wabarikiwa. Asante, Mungu akubariki baba. Ndani ya Kristo sisi ni wanani? Sisi ni wabarikiwa. Mbona hatuishi kama wabarikiwa? Kwa sababu hatutoi ili Mungu atubariki, tunatoa ili tuchochee baraka ya Mungu kwetu. Kwa sababu tunapotoa tuna activate, yani tunachochea ile baraka kuitoa katika ulimwengu wa roho, tunaihamisha katika ulimwengu wa mwili. Vivyo hivyo, kama wanakuambia uombe kung'oa mapando ya adui, sio kwamba Mungu ameshindwa kuyaongoa, hapana. Ni ili wewe uweze kusimamia haki yako, ili Mungu aruhusu ule utendaji wake udhihirike kwenye maisha yako. Hujaelewa ninachokisema? Narudia tena. Kama haujaamua kusimama na kudai haki yako, adui ataendelea kukugandamiza. Ndio maana maombi haya tunaposema tunaongoa mapando ya adui, sikiliza, Kristo ndio alisema, na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni lazima litafanya nini? Litaongolewa. Amen. Si Kristo ameshasema, lakini wakati anasema vile, yako mapando kwenye maisha yetu anapandwa.
Ila alisema litaongolewa, sio kwamba limeshaongolewa. Maana yake kuna mtu anatakiwa aling'oe, na ule mtu si mwingine ni wewe. Kuna mtu anaelewa? Narudia tena, na ule mtu si mwingine ni wewe. Amua leo kuchukua hatua ya kung'oa kila pando alilolipanda adui kwenye maisha yako. Sema amina. Oh, nataka tuendelee na andiko. Biblia inasema wakati yule mama alipobadilisha mtoto, akachukua maiti yake akampelekea mwenzake, alafu akachukua mtoto wa mwenzake akamkumbatia. Maana yake amempandia mauti, yeye amebaki na uzima. Amempandia magonjwa, yeye amebaki na afya njema. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho unafanya kazi. Kama hauko makini, waweza kufikiria ni kawaida na sio kawaida, kwa sababu kuna watu wana tabia ya kubadilisha maisha ya wengine. Wanatumia nyota yako, wanatumia nafasi yako kwa faida yao. Lakini mimi Gabriel nimesema hivi na nasema siku zote, sitakubali mtu yeyote afaidi hatima yangu kama mimi sijaifaidi. Sitakubali mtu yeyote achezee hatima yangu kabla mimi sijaifurahia. Nataka nikwambie, chochote asichokipanda Baba kwenye maisha yako, inuka na uamue kung'oa, ukitoe kwenye maisha yako, ndipo mbingu itakapokuwa wazi kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hajanielewa, naendelea na andiko. Sikiliza. Biblia inasema akamwachia ule mtoto mauti. Oh my God. Na ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika Kristo Yesu. Sasa huyu mama Biblia inasema wakati huo alikuwa anayetawala ni nani? Mfalme Suleiman. Nakumbuka Suleiman alipewa hekima ya Mungu. Manake Suleiman alipewa hekima ya kutatua shida za nani? Lakini nataka unielewe, hekima ya Suleiman haitatatua shida ambayo haijapelekwa kwenye ile hekima. Narudia, hujaelewa. Narudia tena, hujaelewa. Nasema hekima ya Suleiman, hata kama ni Mungu alimpa hekima, haitatatua shida kama shida haijaja kwenye ile hekima. Ndio maana Biblia inasema yule mama akaamka asubuhi, kulipopambazuka, akaangalia mtoto, akamwangalia vizuri. Tunaposema kupambazuka, manake kuna kajua kanaanza kutokea tokea, lakini kagizagiza bado kakaopo. Lakini akasubiri. Biblia inasema mara ya pili, wakati mwanga ulitokea tena, mama akachunguza vizuri, akaangalia ili amnyonyeshe mtoto, akagundua ya kwamba huyu sio mtoto wangu. Kilichomfunulia sio mtoto wake ni nini? Ni nuru iliyotokea ndani ya giza kuleta mwanga wa kumuonesha picha halisi ya maisha. Hujaelewa. Narudia kusema, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, nimekuja ili wote waweze kuangaziwa. Manake tukiwa na Yesu tutaona hatima yetu, hatutaona tofauti na hatima yetu. Kuna mtu anaelewa, anazungumza na watu wa mahali. Kuna mtu ananielewa? Njoo mtumishi wa Mungu, nataka nikupe mfano unielewe. Sikiliza. Huyu mama hakumuona mtoto wake usiku. Wakati aliamka usiku, alijua ni mtoto wake. Amen. Biblia inasema kulipopambazuka. Kuna pambazuka maana yake ni mwanga unatokea. Kulipopambazuka, mama kaangalia vizuri mtoto, lakini akawa kama hajaelewa elewa. Biblia inasema mwanga ukaongezeka tena. Mama kaamka ili amnyonyeshe nani? Mtoto wake. Sikiliza, mimi naweza kuombea kama mchungaji, lakini anayejua maumivu ya shida ni wewe. Sikiliza, mama kaamka asubuhi ili amnyonyeshe mtoto wake. Kuna mtu anatamani aishi maisha Mungu aliyomkusudia hapa. Kuna mtu anatamani aishi maisha Mungu aliyomkusudia hapa. Tunapoanza kuomba, usiombe kama mtu ambaye aelewe. Omba kama mtu ambaye anatamani kuishi yale maisha aliyokusudiwa na Mungu. Mama kaamka baada ya mwangaza kutokea, maana giza lipo tena. Giza lipo tena. Wakati giza linaondoka, nuru imetokea. Akaona akasema, hapana, huyu sio mtoto wangu, huyu sio mali yangu, huyu sio hatima yangu. Mama Akumchukua mtoto amrejeshee ule mwenzake. Hapana. Sikiliza, tunapokuwa ndani ya Kristo, lazima tujue nafasi yetu ni nafasi gani. Usikimbilie watu wakati una shida. Jambo la kwanza unapopata shida, anza kumkimbilia nani? Nuru yako. Maana nuru yako ndio itakupa picha halisi ya hatima yako. Na nuru yako, atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani. Alafu napenda kile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Kuna mtu anaweza kunisomea? Kabla hujaondoka, subiri mtumishi wa Mungu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Hapo hapo tu kidogo nataka tuone. Wakolosai anasema nini? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. My God. Ha. Anasema alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri. Ile sauti imenikimbia kidogo.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo,
Siri hiyo ni nani? Ni Kristo katika mataifa. Hiyo siri ni nani? Ni Kristo. Ili naomba nitengenezee mic samani fundi mtambo.
nao ni Kristo ndani yenu,
Ndani yenu. Ili
tumaini la utukufu.
kabla ya tumaini la ufufuo kuna tumaini la utukufu. Ili Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Kristo akiwa ndani yako, usiwe mtu wa kukubaliana na matokeo ya aibu. Elewa anachokisema. Narudia kusema, Kristo akiwa ndani yako si tumaini la aibu. Kristo ni matokeo ya tumaini la utukufu. Kwa nini? Kwa sababu ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mama akaangalia akasema, huyu sio mtoto wangu. Alipogundua sio mtoto wake, akamchukua moja kwa moja. Hakwenda kwa shangazi, hakwenda kwa mjomba, hakwenda kwa babu, hakwenda kwa bibi. Anaenda na mtoto kwa mfalme Sulemani wa hekima ambaye anajua kutatua maneno, alafu anakimbilia kwa Sulemani. Oh, ninachopenda kwenye hii game ni hiki hapa. Wakati mama anaondoka asubuhi, cha kushangaza aliyemwibia haki yake na yeye akafunga vitenge vyake, anasema tutaenda wote. Sasa anasahau ya kwamba huyu hapa hajafanya maamuzi ya kijinga, lakini amefanya maamuzi ya maana. Wakati anaenda anashangaa nyuma yake kuna mtu anamfuata. Siku zote unapoamua kudai haki yako, wale maadui hawakai, wanakufuatilia. Ndio maana utashangaa kuna watu hapo kanisani, wakati wa kuomba wanaanza kusinzia, wakati wa kuomba wanaanza kuongea ongea, kwa sababu wale maadui wanawafuatilia hadi kanisani. Nataka nikwambie, tunaposema ng'oa, usiangalie jirani yako aliyekulia ama kushoto. Wewe tarajia kuona matokeo ya maisha yako, tarajia kuona badiliko la maisha yako. Hata kama wengine wamepumbazika, wewe focus kwa kile unachokihitaji. Mama kujali nani anamfuata, lakini aliendelea na safari, akaendelea na safari, akafika kwa mfalme. Anamwambia mfalme, nimekuja kwako, inatosha, sitakubali, hii sio haki yangu, nataka haki yangu irejeshwe. Hii sio maisha yangu, haya sio maisha yangu, hii sio biashara yangu, hii sio ndoa yangu niliyoijua toka mwanzo, huyu sio mume wangu niliyemjua toka mwanzo, hii sio kazi yangu. Anamwambia leo naomba utatue. Sulemani anasikiliza wakati mama anaongea, adui yake naye akamwendea mfalme, anamwambia hapana, huyu aliyekufa ni wa kwake na aliye hai ni wa kwangu. Mama anasema hapana baba, nimekuja wa kwanza kwa sababu nina uchungu na mwanangu. Sikiliza, aliyepanda pando kwenye maisha yako haji kanisani Omba msaada wa Mungu. Lakini atakuja wakati anaona wewe unapiga hatua. Sasa unapopiga hatua, wewe mwache. Adui akiteketea uweponi mwa Mungu imekwisha. Akiteketea mtaani anaweza akafufuka tena. Kuna mtu anaelewa anachokisema? Ndio maana Mungu wakati aliamua kuongeza bidii ya roho ngumu ya Farao, anamwambia uwafuatilie, naye anakaza mwendo, anasema tutawafuatilia. Kumbe Mungu alitengeneza mbinu ya kwenda kumuuia Farao kwenye uwepo wake. Sikiliza, adui yako akifia uweponi mwa Mungu hatokei tena. Hujaelewa ninachokisema? Narudia tena. Adui yako akifia uweponi mwa Mungu hatokei tena. Usiende kumteketeza kwa waganga, atafufukia huko. Usiende kumteketeza kwa wachawi, atafufukia huko. Ukitaka adui ateketee, njoo naye uweponi mwa Bwana. Biblia inasema mama akamwambia mfalme, hii sio haki yangu, naomba utatue. Sulemani ana hekima ya Mungu, akasema huyo anadai na huyo anadai, nitafanyeje? Sasa mlete upanga, tutampasua mtoto katikati. Ninaposoma maandiko, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili leo kwa neno la Bwana. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nimeweka neno langu kinywani mwako na nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuteketeza na kujenga na kupanda. Neno alilokupa Bwana sio la kutulia nalo, litumie kama panga ili haki yako iweze kurejeshewa. Nasema litumie kama panga ili adui yako achie haki yako. Neno la Mungu linasema akamletea upanga, akasema kata mtoto katikati. Wakati anasema kata mtoto, mwenye mtoto anasema baba, akifa huyu mtoto sitamuona tena, naomba basi mwachie, naomba basi mwachie. Sisi hatutamwachia. Sisi hatutamwachia. Sema simwachii. Ule ni ufunuo wake, lakini mimi ufunuo wangu simwachii. Hapa hapa tutaburuzana, ama yake ama yangu. Sikiliza, anamwambia mwachie tu ili nimuone angalau hata mtoto wangu kwenye mikono. Lakini ule mwenzake adui anasema hapana, tumkose wote. Hapana, tumkose wote. Ndio maana mama malaya kishamshika mume wako, wakati unamwombea akitaka kufunguliwa, anasema tumkose wote, tumkose wote. Anambandika, anamuingiza kwenye chupa ili mkose wote. Hapa hamna cha kumkosa wote, ni wa kwako tu. Narudia tena, hapa hamna cha kumkosa mtu, ni wa kwako tu. Kazi yako ni yako, biashara yako ni yako, uchumi wako ni wako, afya yako ni yako, ndoa yako ni yako, maisha yako ni yako. Vilivyopandwa na adui lazima vitaongolewa katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema mfalme alipogundua akasema, inaonekana mwenye mtoto sio huyo, huyu ndio mwenye mtoto, naomba mchukue mtoto mpe mwenye mtoto. Sikiliza nikwambie, ule mama alipokuja kwa mfalme alikuja na msiba, na mwenzake alikuja na sherehe, lakini wakati wa kurudi mama alirudi na sherehe, adui akarudi na msiba. Jioni ya leo kila kilichopandwa kitaongolewa na utapewa sherehe ya maisha yako. Nasema utaburudishwa tena, nasema utafurahishwa tena, maana yuko mfalme wa wafalme aliye zaidi ya Suleiman, ndiye tuliyemfuata jioni ya leo. Yesu tuliye naye ana hekima zaidi ya Suleiman. Biblia inasema yeye ni mshauri wa ajabu. Kama Suleiman atatatua shida, Yesu ni zaidi ya Suleiman. Nasema jioni ya leo, simama kwa miguu yako, tangaza kung'oa kila mapando ya adui na utangaze ukombozi wa hatima yako. Sema fire. Sema fire.
Santerebo shakata barebrosaya. Nakataa kuishi tofauti na Mungu alivyonikusudia. Nakataa kuishi tofauti na Mungu alivyonikusudia. Kama sikiliza, unachokipenda maana yake ndio haki yako. Usichokipenda sio haki yako. Kama unapendaka kula vizuri maana yake ni haki yako. Lakini shetani anapenda uwe unakula vibaya. Kisha mwishoni anakujengea imani ya kuambia kwamba walio wa Bwana watateseka duniani na mbinguni. Sikiliza, mbinguni ni paradiso. Hakuna kula, hakuna kunywa. Kitimoto ni hapa hapa chini ya jua.
Ay, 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 ay. Sema fire, ay, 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 ay. Sema fire, ay, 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 ay. Santerebo shata. Nyanyua mikono yako miwili juu sasa. Nataka tuingie kwenye operation ya kung'oa kila kilichopandwa na adui. Ng'oa kila kilichopandwa na adui. Usiombe kwa uzembe, usiangalie jirani yako anaombaje, usiangalie rafiki yako anaombaje. Wewe omba, maana unajua ni nini unayoyapitia. Usikubaliane na chochote alichopanda adui kwenye maisha yako. Amua kukataa. Santerebo shakata ribakaya urabasente rebo shekete na rebakaya barebo santa rabashia. Nyanya mikono juu, rudia maneno haya. Sema Baba yangu, Baba yangu. Nisikie sauti za washindi. Sema Baba yangu, Baba yangu, jioni ya leo, sema jioni ya leo natangaza kung'oa kila pando la adui shetani kwenye maisha yangu. Sema nakataa kuishi matokeo ya mapando ya adui kwenye maisha yangu. Sema nakataa kuishi matokeo ya mapando ya adui kwenye maisha yangu. Sema nakataa, sitarithi mabaya yao, sitarithi ole wao, sitarithi laana zao, sitarithi magonjwa yao, sitarithi magonjwa yao. Sema nakataa kuishi tofauti na mpango wa Mungu. Sema naongoa, sema naongoa kwa jina la Yesu. Sema naongoa. Anza kufanya operation ya kung'oa sasa. Anza kung'oa, fanya tendo la imani. Sikiliza nikwambie, mti wenye mizizi hauwezi ukaung'oa kwa ulegevu. Lazima utatumia nguvu ili uweze kung'oa. Haijalishi hayo mapando yana mizizi gani, tunayang'oa katika jina la Yesu, tunayang'oa katika jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa. Rabasakata ribakaya parebosekete rabababababababa rababababababa. Mapando ya magonjwa yanaong'olewa, mapando ya magonjwa yanaong'olewa. Ninaposema magonjwa, kuna watu wanapokea uponyaji. Mapando ya magonjwa ya kujirudia rudia, magonjwa ya kurithi yanaongolewa jioni ya leo, yanaongolewa jioni ya leo, yanaongolewa katika jina la Yesu. Tembea, acha kuomba kwa uzembe. Tembea, ng'oa, tembea, ng'oa. Unavyoomba katika ulimwengu wa roho yanatokea. Unavyoomba katika ulimwengu wa roho yanatokea, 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 yanatokea. Nimeona kansa zinaongolewa na zinayeyuka. Nimeona presha zinaongolewa na zinayeyuka. Yuko Mungu anayeleta shuhuda tunapoomba. Yuko Mungu anayeleta shuhuda tunapoomba. Hayo mapando yanaongolewa, hayo mapando yanaongolewa. Rababababababa rabasakata barebakaya. Niko mahali hapa chini ya mafuta ya Baba, chini ya mafuta ya Baba, na kutangazia kila pando lililopandwa kwa siri linaongolewa, linaongolewa, linaongolewa. Maisha yako hayatabadilishwa, hatima yako haitabadilishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochea, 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 usichoke mwana wa Mungu. Tupo kwenye mapambano, tupo kwenye mapambano. Rabababababa, rabababababa, rabasakata, rabakaya, barebakea. Hapa sio sala za mapadre, hapa ni majeshi. Washa moto, chochea maombi yako, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu kila pando. Rabasakata barebakaya urabasia ribakanta rabashekete Rebakantarabasia, urabasakata, riabakaya, barebasata, ribababababababa, rababababababa, rabakantarabasa, urabasekete, narebakantarabashikata, urabakenterebosea, narebosatatatata, rabababababa, urabasekea, rikanterebosia. Tunang'oa hayo mapando ya umaskini, hayo mapando ya kulalamika, hayo mapando ya lawama tunayang'oa. Sisi sio watu wa kulaumu laumu, ni haki yetu kuyaishi yale tuliyokusudiwa na Baba. Tunakataa kuyaishi matokeo ya mapando ya adui shetani. Tunakataa kuyaishi matokeo ya mapando ya adui shetani. Ng'oa, ng'oa mwana wa Mungu. Unavyong'oa vinaong'oleka, unavyong'oa vinaong'oleka katika ulimwengu wa roho, vinaong'oleka na vitaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Rapa sekete, rapakaya, urabasia, ribrosekete, rababababababa, ribasakata. Unavyoomba naona haki yako inarejeshwa, naona haki yako inarejeshwa. Kuna nguvu inatembea mahali hapa, kuna nguvu inatembea mahali hapa. Wengine wameshaanza kupokea, wengine wameanza kupokea. Mapando ya mizimu ya kwenu inaachia maisha yako. Mapando ya mizimu, mapando ya mizimu, mapando ya mizimu inateketea, inateketea, inateketea. Moto unawaka. Hayo mapando, hayo mapando yanateketea, yanaongolewa, yanaongolewa katika jina la Yesu. Mapepo, majini maaba yaliyopandwa kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, kila roho ya uharibifu inawaka moto sasa, moto unawaka. Chochea rabababababa rabasakata barebakaya. Binti, usikubali, usikubali hali inayokutokea kuachika na wachumba. Kila mara unachika bila sababu. Kataa hayo mapando, kataa, kataa. Ewe mwanamke, kataa kuharibikiwa mimba. Sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Moto unawaka sasa. Rabababababa rabashakata barebakaya rikanterebosea nareba santa rabashikata uriabakata rabasia barebasekete narebosatata katika jina la Yesu. Sema fire, sema fire, sema fire. Naomba kwa dakika kama 5 zilizosalia, nataka tuombe wote pamoja. Kuna moto unaenda kulipuka. Tusogee madhabahuni. Kama unajua maisha yako kuna vitu haviendi sawa, raposete barebrosaya rikanterebo sakata rabro santa rabashia urabasekete narebosaya rabakenterebo sakata. Kuna moto naenda kuwaka, kuna moto naenda kuwaka. Raba baba baba baba, imani yako na ufunuo wako kwenye maombi haya yanaenda kuleta matokeo. Nasema imani yako na ufunuo wako kwenye maombi haya yanaenda kuleta matokeo. Wakati huo moto unaenda kuwaka. Moto uliposhuka uliwateketeza wale watu waliokuja kumkamata Eliya. Asante Roho Mtakatifu. Naomba watumishi wa Mungu kupitia ufunuo mtapanda madhabahuni please. Naomba mpande madhabahuni. Tunaenda kuachilia moto juu ya taifa la Bwana. Naomba tafadhali Baba, chukua maiki.
Rapasata barebrakaya urabakanta rabasikete narebrosea. Nasikia kila mtu afanye tendo la ufunuo na imani, afanye tendo la ufunuo na imani. Tunapotangaza moto kuwaka, kama umegundua kwenye maisha yako, kama ni mwanamke unapata shida la tumbo, kila unapoenda kwenye siku zako utashika tumbo. Sitaki nikwambie utakachokifanya, lakini naomba Roho Mtakatifu akupe ufunuo ili ujenge imani kwenye huo ufunuo. Moto unapoenda kushuka, kuna mambo yanaenda kutokea, kuna mambo yanaenda kutokea. Rapa sakata riba kenterebosaya rabasheketea, nyanyua mikono juu, ripapapapapa rakanterebosakata ripakanta rabashikete uriabakea barebosakata riabakanta rabasikata riabakea barebosatata rababababababababa raposakata barebrakaya ribakanta rabashia roboshete na rebrakanta rabasekete. Katika jina la Yesu, kuna moto naenda kushuka sasa. Chochote kilichokuwa kinakula maisha yako kinaenda kuyeyuka na huo moto. Chochote kilichokula kinakula maisha yako kinaenda kuyeyuka na huo moto. Nyanyua mikono juu, sema Baba yangu, Baba yangu, sema Baba yangu, Baba yangu, jioni ya leo naomba moto, naomba moto ushuke kwenye maisha yangu, moto wako ushuke kwenye maisha yangu, ukateketeze kila pando la adui shetani, kila pando la wachawi, kila pando la mapepo, kila pando la mizimu, kila pando la uharibifu. Jioni ya leo nalika moto, nalika moto. Sema fire, sema fire, sema fire. Raba sakata, raba shakata. Kuna moto sasa, kuna moto sasa. Unawaka huo moto, unawaka huo moto, unawaka huo moto, unawaka huo moto, unawaka huo moto. Rapasea. Moto unawaka sasa, moto unawaka sasa.
Kila pando ambalo halijapandwa na Bwana kwenye huo moto linang'oka, linaachia. Yakalabababorio. Kila pando ulimwengu wa roho, kila pando ulimwengu wa mwili, kila pando kwenye maisha. Yo palabario, yo palabario, yo palabaka, yo panabario, yo panabario, yo panabario, yo panabario, yo panabario. Endelea kuchochea moto. Yo palabario, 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 yo palabario,
Wachawi wanaachia, mapepo wanaachia, nguvu za giza zinaachia, mashetani yanasarenda. Moto, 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 moto.
Yakadoriago, yagato,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo maroho yanapigwa, yanapigwa kwa jina la Yesu.
Yakadabo. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Shadadadagado, shadadagadado, imadadababadia, yakababo, yababo, Yapo yaliyopandwa wakati umelala, yapo yaliyopandwa wakati moto umezima, yapo yaliyopandwa wakati wa ila saa yegato yabapo.
Raba. Robo. Raba. Ribosaka. Ndio. Ribasa. Ndio.
Imeandikwa kila pando ambalo halijapandwa na Baba yebeka, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni jioni,
Ndio. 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 Linang'olewa. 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 Linang'olewa.
linang'olewa, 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 linang'olewa.
Linang'olewa. Linang'olewa. Linang'olewa.
Yokania, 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 yokania.
Rabasakate. Linang'olewa. Linang'olewa.
Ng'oa, anasema ng'oa, anasema ng'oa, anasema ng'oa, anasema ng'oa, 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 ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa.
Rabasakate. Rabababababababa. Rababababababa. Rababababababa. Rabababababa. Rabababababa.
Anasema ng'oa, anasema ng'oa, anasema ng'oa, anasema ng'oa kwa jina Yesu.
Rabababa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya.
Yegeta, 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 yabaka, yabata.
Linang'olewa. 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 Rabase.
Ndio Bwana, ndio Bwana, hakuna pando litasalia, hakuna pando litakaa, hakuna pando litaishi, hakuna pando litastahimili, hakuna pando litasimama, hakuna pando.
Rabasha. Ribasakat. Rabakai. Arebakai. Ribaseke. Rabase. Raba. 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 Rabosekete. Rabakai.
Yegeta, yegeta, yegeta,
Barabasakata. Ribababababa. Ribaba.
yegeta.
Ribakatarabase.
Haribarabaka, haribaka.
Narebakai.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Rababababa. Yes. Ndio.
Harimanaziki sadidaba haribaba. Kuna mapando yanaachia, yanang'oka kwa namna ya kutisha, kwa namna ya kushangaza. Viko vitu vimekaa miaka na miaka, vimetembea miaka na miaka. Nakwambia kama unayaamini vizuri haya maombi na hii neema iliyoachiliwa kwenye hii madhabahu, kuna vitu vinaachia na havitakaa tena kwako.
Sandro. Kosaka.
Yepoto hayo mapando kwenye huduma, hayo mapando kwenye maisha, hayo mapando kwenye familia.
Ribaka. Robo. Robo. Shandarabaka. Arebusakata. Ribakatarabase.
Yeporia, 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 yeporia.
Robo sekete. Rababababa. Rababababa. Rababababa.
Anza kupiga makofi, anza kupiga makofi.
Moto na waka. Moto na